Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yetu ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa hii kwa kusema karibuni sana, lakini pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia matangazo ya mdomo kwa ndugu, jamaa na marafiki, nitashukuru zaidi. Leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kupika na kuandaa bajia tamu za kunde. Roweka kunde zako usiku kucha kwa kuzisafisha, kisha zilaze kwenye maji kwa muda wa masaa 24 ama chini ya hapo, lakini hakikisha kwamba kunde zako zimelainika. Kisha katakata kitunguu maji, vile vile nimetumia unga wa giligilani nusu kijiko, binzari ya njano nusu kijiko, baking powder nusu kijiko cha chai, chumvi kijiko kimoja, maziwa unga vijiko viwili vya chakula, unga wa ngano vijiko viwili vya chakula. Katika mashine yangu ya kusagia vitu vikavu nimeweka kunde, na pia unapoweka kunde hakikisha kwamba huongezi kuweka maji kwa sababu kunde tayari zimelainika, kwa hiyo ni rahisi kusagika. Utasaga, lakini pia hakikisha kwamba hausagi sana ili zisipate kulainika zaidi. Saga tu kwa wastani, halafu zima mashine yako, eka pembeni. Chukua mchanganyiko wako na uweze kuweka katika bakuli. Hapo inatakiwa ni mchanganyiko tu wa kunde. Nitaweka katika bakuli kama hivyo ninavyoonyesha hapo katika video inayopita mbele ya macho yako. Alafu nitafuatia kuweka kitunguu maji, unga wa giligilani, binzari ya njano, baking powder, chumvi pamoja na maziwa ya unga. Nitachanganya mchanganyiko wangu uchanganyike vizuri. Sitotumia nguvu wala sitokuwa na haraka katika kuchanganya kwa sababu nataka mchanganyiko wangu ama spices zangu zikolee vizuri katika kunde. Kama mnavyojua, haraka haraka inakuwa haileti kitu, haileti chakula kinakuwa hakina ladha nzuri kwa sababu utakuwa unafanya tu ili mradi tu kwamba umefanya, lakini unatakiwa ukiwa jikoni utulize akili, pia mawazo yako yote yawepo pale sehemu ambayo unafanyia kazi na sio vinginevyo, ili kupata chakula kilichokuwa kitamu. Na baada ya kumaliza kuchanganya viungo vyangu vya awali, nitachukua unga wangu wa ngano, nitachanganya, nitaweka kisha nitachanganya. Nitachanganya vizuri ichanganyike kama hivyo ninavyoonyesha. Kila kitu inakubidi utumie mwiko, na pia andaa mazingira yako ya jikoni katika hali ya usafi. Zingatia afya ya mlaji ili usisababishe bakteria wakashambulia katika chakula chako. Baada ya hapo nitatengeneza shepu nzuri, diski ndogo ndogo kama hivyo, alafu nitaweka. Na wakati nafanya hivyo, nimeweka flampeni yangu jikoni na mafuta ili nikimaliza tu kutengeneza hizo shepu za bajia niweze kwenda kuchoma jikoni katika mafuta ambayo tayari yamepata moto. Nitaweka bajia kiasi, sitoweka bajia nyingi ili iwe rahisi na wepesi zaidi katika kugeuza upande wa pili. Usijaze bajia nyingi sana, na pia unapoweka kuwa makini kwa sababu ukiweka haraka haraka itapelekea bajia zako kupasuka na mafuta yako kuchafuka.
Baada ya kuweka bajia zangu kiasi, nitazitawanya kidogo halafu nitazigeuza niivishe upande wa pili, na sitozitoa kwanza mpaka zibadilike rangi zote kwa pamoja ziwe golden and brown. Pia unapopika hizi bajia hakikisha kwamba unaonja moja ili kuangalia kama bajia zako zimeiva vizuri. Na baada ya bajia zangu kuwa tayari, nitazitoa halafu nitaweka katika sahani ambayo juu yake nimeweka karatasi ya kuchujia mafuta. Nitafanya hivyo mpaka nimalize bajia zangu zote ambazo nimezitengeneza na nahitaji kuzichoma. Na baada ya kumaliza kuchoma bajia zangu zote, zitakuwa na muonekano kama huo unavyoonekana hapo katika sahani, na nitaweza kusevu na chutney ambayo mimi nimetumia pilipili. Unaweza kutumia pilipili yoyote ama chutney yoyote ambayo mwenyewe unapenda kutolea na bajia zako. Asanteni sana kuangalia video yangu. Mpaka muda mwingine, nawatakia weekend njema na nyote karibuni sana, tufurahie kwa pamoja. Nawapenda sana. Bye.